Hii ni Minibuzz, panda uchukue nafasi, kisha uongee nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa hoja,
Nyamaza.
usiwe mwoga kuingia kwenye minibazi. Minibuzz, chukua nafasi, ongea nasi kuhusu mambo yanayokugasi. Toa dukuduku lako, leo ni siku yako, waite na wenzako.
Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, wakati wa mada ya pili umefika. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema teknolojia na utandawazi inapunguza utu.
Tujaribu kutathmini, je, maendeleo ya teknolojia ya mawasiliano, utandawazi umesababisha binadamu ule ukaribu upotee? Sasa hivi baada ya kufunga safari kwenda kumuona shangazi, unainua tu simu yako, halo, upo basi. Au watu kwenye misiba, ulikuwa mtu anafunga safari anaenda kuwapa pole, siku hizi ni message.
Kwenye simu message.
Wengine wana kwenye mitandao, kuna kitu kinaitwa Skype. Kwa mtu anaangalia pale, wanasalimiana, mtu yuko sehemu nyingine, mikutano inafanya kwa njia hiyo, mawasiliano yanafanya kwa njia hiyo. Sasa je, imeathiri jinsi ambavyo binadamu ule ukaribu wa jamii, yale masuala ya kuona kwamba jambo la huyu ni yetu wote, jinsi ambavyo kujaliana kunafanywa, imebadilika au utandawazi ndio ni mzuri, umeboresha mawasiliano, ni muhimu na hujapunguza chochote katika ubinadamu wetu?
Huu utandawazi naona ni mzuri sana na unatusaidia sana kwa sababu kwa mfano mimi nataka niulizie wazee wangu wameamkaje. Sina haja niende kijijini kwetu kwamba nikawasalimie, mimi nachukua simu yangu nawapigia. Bwana mmeamkaje? Tumeamka hivi na hivi.
Lakini zamani ulikuwa unafunga safari unaenda, huoni hiyo ilikuwa nzuri zaidi na utu umepungua.
Safi.
Sasa hivi ukishasikia sauti yake haya tosha, lakini ukienda ukamhagi ukamshika mama yako akakuona, ile tumeipoteza. Huoni ni tatizo?
Ile haijapotea, ile ipo, lakini unakuta yani sio mara kwa mara. Wewe unaenda mfano umefunga safari kuwasalimia mwaka huu, basi unakaa saa kama mfano una haja ya kusikia sauti yake, basi wewe unapiga tu simu, bwana, habari zenu, safi. Basi
Kuna baadhi ya wazazi huwa anapenda mtoto wake asimgasi. Unampigia simu, halo, habari za huko, anakwambia nzuri, salama, lakini anaumwa, hujamuona kwa macho. Je, hiyo huoni kwamba kuna inaathiri?
kweli. Lakini tukitaka sasa tufunge safari kila siku na maisha ya Mtanzania yamepanda, utafanyaje?
Zamani mbona babu yako alikuwa anaweza? Mbona jamii ya zamani ilikuwa inatembeleana, inawasiliana?
Na wanatembea kwa mguu hatua mbali.
Ndio hiyo tunasema, je, teknolojia na utandawazi unapunguza ule utu, upendo, muda wa kukutana na watu. Watoto wetu zamani, bibi, ilikuwa Jumamosi tunatoka nje tunacheza mpira. Siku hizi watoto wanacheza game, wako kwenye internet ndani wana chat Facebook.
Ndani game.
Yaani ile swala.
Ndio maana tukasema kwamba sasa hivi tuko kwenye digitali, sio analojia. Tuko kwenye digitali sasa hivi.
Kwa hiyo hata mawasiliano na mahusiano yamekuwa digital.
Yaani kila kitu sasa hivi digitali.
Kwa hata salamu baba inaweza kufika wakati unaondoka mtoto unamtumia shikamoo baba kwa SMS.
Hey, kwani kuna madhara?
Ndio maana unasalimia, hata kusalimia ni kwa simu, habari ya safi mzee, safi safi.
Hamna madhara.
Wakati mwingi ndo kama hivi tuko mjini, unajichukulia kuliko niende nyumbani bora niwasiliane na mama au baba.
Kwisha.
Kama ana shida namtumia hela kwenye simu achukue.
Hamna ile kumpa mama mkononi kwa upendo.
Haina gharama hiyo.
Tuma pesa akachukue huko.
Ila kwa mimi kwa mwaka naenda nyumbani mara mbili hata mara tatu ikitokea.
Kwa
Nyumbani ni wapi?
Arusha.
Mimi naweza nikakitizama kwa mitazamo miwili. Moja ni kwamba ni kweli kwamba mawasiliano yamekuwa ni rahisi sana. Kwa maana hiyo ni kwamba labda mahali ambapo pengine mtu anataka amtumie mtu pesa, mfano inahitajika haraka sana, anaweza akafanya hivyo akatuma na ikachukuliwa muda ule ule na ikafanya kazi. Pamoja na mawasiliano mengine ya kujuliana hali na kuelezana mambo ya haraka haraka. Kwa upande huo wa mawasiliano, tunasema kwamba utandawazi umesaidia sana, sababu zamani ilikuwa hata ukituma hela pengine inapita posta, inaweza ikachukua mwezi, lakini hiyo hela ilikuwa inahitajika haraka, labda umemtumia kijana shuleni. Lakini sasa hivi haichukui muda, ni mara moja unatuma tu, baada ya dakika 3 mtu anachukua ile hela anafanyia shughuli zake.
Zamani mzee wangu, jioni jamii ilikuwa imekaa inazunguka moto, wazee wa hekima wanaeleza hadithi, wanawalea watoto wetu, wanaeleza msingi wa kabila hilo, historia.
hadithi.
Siku hizi jioni watu kwenye tamthilia, wako kwenye remote, wako kwenye masimu wanachat. Huoni kwamba tunapoteza asili ya Mwafrika Tanzania?
Maendeleo hayo Dani, uko wapi?
Maendeleo.
Dunia ngapi huko?
Hilo Kwa kweli hata mimi hilo nimeliona kwa umri wangu, na wazee wakifanya hivyo. Lakini ni kwamba sasa hivi kuna mchanganyiko mkubwa, watu wameondoka kwenye maeneo yao, tuko mjini, tumechanganyika, hata vitu hivyo sasa havipo.
Upande mwingine ambao sio nzuri, labda kama yani mtu si anaumwa huko, huwezi ukafika kule, wewe unamtumia labda message au unampigia, ndio kibaya. Vizuri ufike.
Kwa mfano mtu akisema kwamba, au mimi nikisema niko mbali na vijana, nikasema kwamba naumwa,
Pole baba.
Au nikasema naumwa sana,
Message ya pole baba basi.
ni message tu inakuja.
Au simu?
Kwanza huyu mtu hanioni ile hali yangu nayosema kwamba naumwa ikoje. Ni kwamba hata kama atakuwa na kitu kidogo ananitumia, atanitumia, lakini wakati huo huo ile hali halisi ya kuona kwamba yale mazingira yakoje hajui.
Mwingine anapenda umuone hata kama huna kitu.
Sasa. Ni bora kusengine kuliko hata hela.
Ngoja. Wewe hujatumia SMS kumtumia mtu?
Nimeshawahi kutumia, lakini vizuri zaidi umuone.
Unaweza kujikuta una kama 50,000, afu labda unaongea na mzazi anakwambia bwana, mimi naumwa. Hiyo 50,000 unajifia mfano kama mimi mkoani, mimi nyumbani na ni mkoani Kigoma. Baba anaweza akanipigia, bwana, mimi naumwa. Hiyo 50,000 gharama kutoka hapa mpaka kule ni hela ambayo haitoshelezi kwa nauli, na afu nifikirie na kingine cha kumwachia mzee. Umeona? Kwa hiyo inabidi mimi nifanye kuchukua ile hela na kumtumia mzee. Bwana, hiyo itakusaidia.
Kwa miaka yote tu utakuwa unatuma tu. Sawa.
Endapo sasa nauli nitajikusanya na kutafuta ile nauli, ndio nitafanyeje? Nitaenda. Baba, vipi unaendeleaje? Naendelea vizuri.
Zamani kulikuwa kwa mfano na tatizo la mtu anauguliwa, watu walikuwa wanasafiri kutumia gharama nyingi kwenda mpaka huko
Gharama nyingi.
kwenda kumuona mgonjwa.
Ndio kweli. Upendo wa kweli gharama.
Sasa mpaka akifika huko na anaambia inahitajika gharama kumuuguza, na akicheki gharama nyingi alishatumia. Kwa hiyo anachokifanya yeye, sisi tunachokifanya sasa hivi ni kutuma pesa, alafu unajipanga baadaye kwenda kuangalia mgonjwa.
Wakati ukimika kupitia kona Bikiroboto imefika. Kuna nini leo kwenye Bibi's Corner?
Shangazi, shangazi, hebu njoo muangalie mume wangu, nimekuambia nimeolewa naye.
Abe? Kuna nini tena?
Mume wangu njoo muone,
Ya, subiri.
njoo haraka. Huyu hapa, huyu hapa mzuri, handsome boy.
Yupi? Umesema umeolewa naye? Mama kabisa?
Kabisa, tumeshafunga ndoa tayari. Sasa mambo ya mitandao, teknolojia, tunarahisisha mambo.
Eh? Umeolewa na mwanamume kwenye kompyuta kwa ajili ya utandawazi ndio unakusumbua?
Saa hizi mambo ni mitandao, teknolojia, tunarahisisha mambo.
Mama.
Scientist kama hujui.
Yaani hata wazazi hujawashirikisha wala ndugu wala jamaa?
Naona kama hayo yani yanapoteza muda vile, gharama sana.
Eh? Hamna baba mzazi wala mama mzazi wala jamaa, ndugu, rafiki.
Ndio hivyo, nimeshaamua mwenyewe.
Mwanangu, utandawazi utakuharibu. Utandawazi utakuharibu kabisa. Shughuli gani inaifanywa bila ndugu, jamaa, marafiki wala mamako mzazi, babako mzazi?
He, shangazi, si nimeshawatumia watu wote message.
Kila kitu kwenye mambo ya nini, teknolojia.
He, nimeshatumia watu wote message, anajua kabisa kwamba mimi nimeolewa.
Ndio huo utandawazi usiotakiwa. Hizo message ndio kuonana ana kwa ana.
Mambo Bikiroboto umeyaona, Samada inaendelea.
Sehemu nyingi unakuta mtoto ana simu mbili au tatu. Mtoto wa shule huyu yuko form 4 anajiandaa kufanya mtihani, lakini ana vitu hivyo na muda wake mwingi sana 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 anautumia kwenye vitu hivyo. Ana hizi SMS 250, ana megabyte 50 za internet, ana zile dakika 15 pale. Sasa kitu kinachoendelea ni kuchatiana tu, nakuta mtu ni ukaribu wa jamii, lakini sasa concentration yake inakuwa haiko kwenye masomo, iko kwenye mambo hayo, ni chatting tu na vitu vya aina hiyo.
Si ndio huo ukaribu wa jamii wanaotengeneza?
Sasa kwa upande huo tunasema ni kwamba imeathiri, kwa sababu kama mtoto kutwa hata darasani atakaa mwalimu yuko mbele, na ukiangalia kwamba sasa hivi darasa linakuwa na watoto wengi zaidi hata kuliko ilivyokuwa enzi zetu. Ameweka simu yake hapa chini, shughuli ni kuchati na mambo mengine, hata mwalimu anafundisha hana habari.
Huu utandawazi ni mzuri kama walosema. Hela yako iko kidogo kama 100,000, 200,000. Utachukua safari utaenda kule. Na kule nyumbani kuna familia nyingi.
Ndio maisha yalivyo, ndio upendo.
Ambao yule unaenda kumwangalia yule mgonjwa yule, utasikia watu wa pembeni sikampenda huyo huyo. Hata mimi hajanipa hata shilingi 100.
Unasikia? Bora usionekane kabisa.
Hata senti 5 hajanipa. Bora yule yule aliyopiga simu, bwana mimi huku hali yangu mbaya. Na shilingi 500 yangu au. Simu mnaye karibu eh. Ah, simu ipo kwa jirani. Kajiunga. Basi kaeni vizuri. Mimi namrushia japokuwa 200 tu, mpate nini ya kwenda kununua vidonge. Hata msiende hospitali, mkanunue vidonge hospitali.
Mimi naona suluhisho ni kwamba huwezi kuondoa teknolojia na mawasiliano kwa sababu ndio vishakuja, ila kwa sababu inaathiri, basi ni vyema tukarudisha ile dhana ya kutokuathiri. Ni kweli sana inaathiri tena vikubwa mno, sababu ile hali tu ya kukutana inajenga matumaini kwamba mpo pamoja. Sasa ni vyema tukarudisha ile hali ya awali kwamba watu kutembeleana nini. Si vyema mtu kafiwa eti unampigia simu bwana pole, inakuwa haileti mantiki sana.
Na
Kwa hiyo yaani mtu anajengeka unajua kuna hali unajengeka kwamba tupo pamoja nao.
Kwa sababu eti hata kukuja nauli bwana. Jamani, jamii ya sasa hivi.
Kwa hiyo ile hali irudi kwa sababu mawasiliano na teknolojia zishakuja. Kwa hiyo ile hali irudishwe tu kama awali.
Sasa mwenyewe.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo na mwisho wa mada ya pili. Wengi wameona kwamba teknolojia, naona kama wengi wanasema teknolojia ni muhimu na tumeanza kupoteza ule ubinadamu na ile traction ya humanity, yani utu. Kwa hiyo mimi bado nitabaki kusema kwamba bwana, ikibidi twendeni tuonane, salimiane, baadaye message na digital na nini. Mimi bado niko analog. Kumradhi sana Watanzania kwa sababu ya hali yangu ya kiafya sio nzuri sana, lakini ibidi niwe na nyie katika kipindi chenu.
wameipa big up teknolojia hiyo, wameipa big up. Hata mimi naipa big up kwa sababu ni urahisi kidogo, sio mbaya. Siku moja kwa mwaka mara moja ukaenda kumuona mzazi wako sio mbaya. Wewe akikupigia tu cha unagonga, unaweka alafu zinaruka. Kuruka unamwambia pause, bye mother au bye father.
Yes.
Umeona eh?
Alright, kabla kuondoka tukutane na The Lightness, tukutane na Buzzpop atuambie mada ya kesho ni nini mikoani, afu turudi na kufunga kipindi.
Urahisi wenyewe.
Basi Popo ya Minibuzz bado ipo katika wilaya ya Kisarawe, mkoa wa Pwani, na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, unaweza kumsamehe mzazi aliyekutupa? Tupate maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Naweza kumsamehe kwa sababu kwanza ni mzazi wangu, sina jinsi.
Huwezi jua sababu zilizompelekea mpaka akanitupa mimi, labda kwa kutokea labda mfarakano baina yake yeye na mwenzie.
Siwezi kumchukia kwa vile mzazi wangu.
Sasa bila yeye mimi ningetokaje?
Naweza kumsamehe, si unajua ajua litendalo.
Tumerudi, tumemwona Lightness ametupa Buzzpop ya mikoani. Usikose kuungana nasi kwenye mada hiyo uliyoshuhudia hapo. Kabla ya kufunga, nakumbushe pia kwamba tuko kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter. Karibu uweze kuelewa harakati zetu kwenye mtandao. Kwa hiyo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.